Tukitaka ukweli, lau hadithi kama hii mtu kila mmoja aliye Muislamu na asekuwa Muislamu akaitwabikisha, matatizo yote yangetatuka. Watu wahitajia ubiniadamu, kufanyiana ubiniadamu. Kufanyiana ubiniadamu ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye apangao mambo. Huyu amempangia awe tajiri, huyu amempangia awe maskini, huyu amepangia atawali, huyu amempangia atawaliwe, huyu amepangia aamrishe, huyu amempangia aamrishwe, huyu amempangia kupata, huyu amempangia kukosa, huyu amempangia kuwa na akili kiasi fulani, huyu awe na akili kiasi fulani. Kusudi ni hikma yake yeye kwamba kila mmoja ajione amuhitajia mwenzake. Lakini ukikosa kuelewa hikmatullahi fi khalqi, hikma ya Mwenyezi Mungu na utendakazi wake kwa viumbe, ndipo pale yanapotokea matatizo. Ikawa wewe hutaki ila mipangilio itakayo wewe tena uihakikishe iwe imekuwa, na haiwezekani, kwa sababu ma shaa kan wa ma lam yasha lam yakun, alitakalo lazima liwe, halina budi, na asolitaka hata ukaliendea mbio haliwezi kuwa. Al-ihsan tulielezea kwamba ni al-itqan, ufanye kwa namna itakiwavyo, kwa mahala ulipowekwa wewe na Mwenyezi Mungu. Ihsan kwa kijana ni namna gani atatekeleza birrul walidaini kwa wazee. Ihsan kwa mzazi ni namna gani atatekeleza jukumu la tarbia kwa watoto wake. Na wazazi wingi watakwenda kudaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa hawakutekeleza hii ibara ya al-ihsan fi tarbia, hawakuwalea watoto wao namna itakiwavyo. Na kitambo walisema wenye kusema, mkosa si mwana kwa yatendayo, bali ni wazazi kwa malezi yao. Haya maneno mazito ni maneno wameyatoa ikiwa si katika hadithi, lakini katika hukamaa waliotangulia. Wengi wazazi kesho siku ya Kiyama watakuja kulia kwa kuwa hawakulitekeleza lile jukumu la tarbia, jukumu la malezi. Hawakuijua hii ni neema ya watoto. Leo kuna watu watamani wanunue watoto, waomba kila ndia, Mwenyezi Mungu hakuwafikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wayajalu man yashau aqima. Kuna wengine huwajalia wakawatasa, wakawa wasizae, ingawa hufai kujihukumu kama wewe ni tasa, kwa sababu ajuae ni yeye. Yajalu yeye, si daktari atakwambia wewe ni tasa, si maradhi atakufanya wewe ni tasa. Usikinai kwa kuwa hujazaa kwamba wewe huzai tena, bal nikupe jaribu kwa muda wa siku 40, kila ukisujudu sema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul, mara 40 kwa muda wa siku 40. Basi insha Allah taala, baada ya hapo ngoje yapata. Au istighfar kwa muda wa siku 40 kila siku mara 3000. Lakini ni istighfari na faida nyingine, siku za tu istighfari. Kama kazi zako haziendi vizuri, huna kazi, wataka upate mali mingi, wayumdidukum bi amwalin wa banin. Unaona Mwenyezi Mungu asema wayumdidukum bi amwalin, imdad. Imdad ni kupewa kwa wingi. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai. Umeona? Kisha akasema wama kana atau rabbika mahdhura, yani zipawa za Mola wako haziwezi kuhisabika wala kufungizika kwa kiasi maalumu. Na maana yake zatoka hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab, hazina hisabu maalumu. Kwa hiyo istighfar kila siku 3000 kwa muda wa siku 40, utaona utafungukiwa kwenye mali, utafungukiwa kwa zijana, utateremsha zijana mpaka useme mume wangu au mke wangu, basi sasa ngoja tu wale hawa.
Mungu atakupa inshallah dhuria, lakini muhimu ni kupata dhurriyatan saliha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin. Ona, qurrata a'yunin. Qurrata a'yunin ni kwamba ukipita fulani ni mwanao, mashallah, umezaa pale, lakini upitapo ambaye fulani mwanao, hela nena naye bwana, salala, jambazi kama yeye hakuna, mtukanaji kama yeye hakuna, muharibifu kama yeye hakuna, muuaji kama, la haula wala quwwata illa billah. Hii ndio khizaya ya duniani kabla ya akhira. Kuna watu Mungu huandikia khizaya duniani kabla ya akhira. Ukipita wewe usikie wako hutajwa kwa ubaya, fulani dhalimu, fulani muharibifu, fulani mbasha, fulani nchoga, fulani malaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni khizaya duniani kabla ya akhira. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo kama haya. Kwa hiyo ihsani kwa mzazi ni kuhakikisha malezi mazuri kwa mtoto. Na malezi mazuri kwa mtoto, kitu cha kwanza umlee kwa amjue Mola wake. Leo watoto wengi wamelelewa lakini hawakumjua Mola, na tuliyaeleza wiki ijayo, wallahi watakuja kukushtaki. Wape gari mzuri, wape nyumba mzuri, wape wake wazuri, wape kila matai dunia mazuri wape, lakini ikiwa hukuwapa dini mzuri watakwenda kukushtaki. Na dalili kuwa watoto wa siku hizi si wazuri, tuangalie hadithi ya Mtume swalla sallam alisemaje kwamba muumini akifa amali zake zote hukatika ila amali tatu: sadaka akiwa amejitolea, ilm kiwa amesoma au amemsomesha mtu. Watu hawataki wao kusoma, hawataki kuwasomesha watakao. Ngaso ukiwa wewe hukusoma, msimamia asomao msomeshe, msomeshe dini. Leo wenye kusomesha dunia wengi wako, lakini wenye kusomesha dini hakuna. Au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema atakayekumuombea mzazi. Leo ni watoto wangapi huwaombea wazazi wao? Waweza kumsomesha mtoto ukamuuliza babako uko hai? Ha. Mamako uko hai? Ha. Kuanzia lini hujainua mikono ukasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira? Uchache tu baada ya adhani hata hana nafasi ya kumwombea. La haula wala quwwata illa billah. Huyu mtoto mwema, lakini makosa si yake, makosa ya nani? Yako wewe, kwa sababu hukumfanya awe mwema akuombee baada ya wewe kuondoka. Ye pengine ufurahi, si haba babetu angekuweko Disemba hii tungekuwa hatuna raha. La haula, ona. Lakini ungempa malezi mema, babangu angekuweko, babangu angekuweko, babangu angekuweko. Maana mtoto kawaida hutegemea sana wazazi, na ndio hata wenye ilmu tasawufi watuambia hakuna imani iliyokuwa haina adna shubha kama imani ya watoto wadogo. Lau ungekuwa watu wazima wamtegemea Mola wao kama watoto wategemeavyo wazazi wao, basi ingekuwa watu wote wana imani kamili. Lakini watu wazima hujaribu, kweli Mungu yawezekana. Imani ya watoto ni vipi? We angalia watoto wakikaa, kama wewe wakaa na watoto, utamsikia mtoto akimwambia mwenzake, babangu ankwenda Dubai ananiambia ataniletea gari, mi babangu pia ananiambia akisafiri ataniletea helicopter. Babake hata kibiriti kununua hawezi, lakini ana imani kamili kwa babake. Yaani confidence alionayo kwa mzazi wake ni 100%. Mi babangu pia ananiambia akisafiri atanunulia helicopter. Hey, babako yeye tikiti ya kuingia kwenye helicopter haiwezi, hakununulie wewe. La, basi, lakini imani yao namna hiyo. Lakini wewe mtu mzima, imani yako kwa Mola wajaribu jaribu, ukielezewa kitu kama hivyo mmekuelezea aya kamili, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, Mungu asema wazi kwenye Qur'ani, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha. Subhanallah, angaliani ajabu ya istighfar. Yani wewe una makosa, wamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, na Mwenyezi Mungu baada ya kukusamehe si tu yursili samaa alaikum midrara, mna shida ya mivua, ombeni msamaha. Tuombe msamaha, sikuwa hakutwambia fanyeni mema. Subhanallah, jamanini, hebu tuangalieni sisi Mungu tulonaye. Wallahi Mungu karimu, angetwambia swalini, fungeni, nitawapa mivua. Ombeni msamaha makosa. Ukifanya makosa Mungu hukupa. Binadamu ukimwomba msamaha sawa, amekusamehe. Nenda kwa yoyote wewe ulomkosea, Mwambie basi nimekukosea nisamehe. Nishakusamehe basi subiri chakula cha mtana. Nishakusamehe, hanenda sasa takula. Yani tosha kupa kukupa msamaha tosha. Kwa Mungu kinyume, yuwakusamehe na baada msamaha yursili samaa alaikum midrara. Bas mivua tu na mimi sina haja mvua. Mi kazi yangu ikija mvua ndo hakuna kazi. Wayumdidkum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, lakini ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Subhanallah. Yani wewe wataka msamaha, msamaha ni kwamba umefanya makosa, badala usamehewe tu tosha. Mimi nitakusamehe na kuna zawadi nitakupa kwa ajili ya huo msamaha uombao. Lakini nani akubalio kwamba mimi nikiomba msamaha Mungu atanipa? Basi angalau ikiwa huombi msamaha. Yule bwana mmoja alikuwa akileta istighfari sana. Jamaa akamwambia, shekhe, we mashallah saa zote ni istighfari na twakuona hufanyi maasi yoyote wala hatuoni na mukhalafa wowote, hebu tuambie kwa ajili gani wewe wapenda istighfar? Akasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul, bas mimi nataka niingie katika muhibbin, nataka Mungu anipende tu. Basi haikutoshi wewe kupendwa na Mungu? Lakini swala, je, kupendwa na Mungu kwako ni muhimu? Wallahi lao twajua kwamba mahaba ya Mwenyezi Mungu, lao mmoja wetu akaonda ile mahabbatullah, Mungu akawa ampenda. Na Mungu ukimpenda atakupenda. Yoyote umpendaye kuna bahati nasibu. Wewe waweza ukampenda mtu, utasikia mtu wallahi yule nimempenda hadi ya kumpenda, lakini kumbe pendo langu kama wingu la mvua, au kwa wengine, kwa lugha ya wengine, pendo la masikini kama dau la mwao, halina maana. Lakini hakuna alompenda Mungu akapita patupu, hakuna. Nitajie mmoja katika walioishi ulimwengu mzima aliwahi kumpenda Mungu na Mungu asimpende? Haiwezekani. Yeye ndiye alotangaza akasema, waman taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi, wewe ndashubiri, yeye hukurubia zaidi. Yani wewe, waman atani yamshi ataituhu harwala. Subhanallah, ataka nini kwako wewe? Mwenye kunijia mimi taratibu taratibu, mimi humwendea mbio. Allah bi'adhamihi wa kibriyaihi wa uluwi manzilihi, ukubwa wake wote, akwambia wewe ndoa hata taratibu, mimi nitakujia wewe mbio mbio. Na ndiye yeye Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Daud, lau ajua yule anayeasi rahma yangu juu yake la dhabat. Lau yule anayeasi angejua rahma yangu, sikitiko langu juu ya yule anayeasi. Sijakwambia yule anayetii, yule anayeasi vipi Mungu amrehemu akamsitiri akampa nafasi ya kutaka tauba. Lau angejua basi la dhabat, angedeuka, angekuwa hana tena, yani angemalizika kabisa kwa ile raha kujua mimi ni asi na Mwenyezi Mungu bado yanisikitikia namna hii. Fa kaifa rahmatuhu bita'i, hebu fikiria wewe rahma ya Mwenyezi Mungu kwa ule anayemtii. Ajabu, mtu huja akakwambia ustadh, mi wallahi nafanya kila ibada, nafanya kila khairi, naepuka kila maasi, lakini mitihani hainimaliziki, sijui wallahi nifanye nini. Lau angejua ile rahma ya kuwa yeye Mungu amemrahamu akamtii, angekuwa hana haja tena jingine na apate apatalo. Hakuna mtihani kama kuwa mbali na ibada. Yoyote atakayekuwa na neema yoyote lakini akawa yuko mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio uko kwenye mitihani. Na yoyote atakayekuwa uko kwenye ibada ya Mola wake, la yafturu an ibadihi, an ibadatihi, hachoki kumwabudu, hakatiki katika ibada ya Mwenyezi Mungu, hata akawa na mitihani yoyote, mitihani mingine yoyote, huyo ndio apendwaye. Lakini sisi tunataka usiumwe na kitwa, usishikwe na kifua, usishikwe na matumbo, usipate mitihani katika mali, usipate mitihani katika balaa, katika familia. La, hii siyo mitihani. Mitihani mikubwa ni mitihani kuwekwa mbali na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo yeye Mwenyezi Mungu katika hadithi nyingine asema, ule mja nimpendaye humpa mitihani ili anikumbuke mimi.
Na ule ambaye mimi simpendi huwa sitaki anikumbuke, basi humfungulia. Ndio ile sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, hufunguliwa sasa. Ye haswali na mambo humwendea uzuri, ye hudhulumu na mambo, asione kwamba apendwa, hapendwi. Manake kama alikuwa Mwenyezi Mungu ampenda, angemuonda kidogo akarudi. Tadhakkaru fa idhahum mubsirun, kakumbuka, subhanallah, mambo gani haya? Mimi simwabudu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yaniteremshia neema zake. Na ndiyo malaika walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, fulani hakutii, kwa nini usimmiminie adhabu? Akamwambia, hamkuwaumba, lau mngewaumba ninyi pia mngewasikitikia. Ni vile kwamba nyinyi sio mlowaumba, nilowaumba mimi, niateni niwasikitikie, kwa sababu iko siku atakuwa hana hoja ya kusema ya Rab, Mola wangu, mimi hukunipa nafasi. La, nitamwambia nilikupa muda sana, uliniasi, sikukuangamizia, sikukufedhehi, sikukutangazia, nilikustiri, lakini nikakupa nafasi pangine urudi. Walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu asema henda pangine asa wakarudi, pewa adhabu ndogo ndogo kusudi hujapewa adhabu kubwa ni kiyama, pangine la'allahum, lakini wewe bado hukurudi. Sasa usilalamike na mtu. Kwa hiyo ihsan wazazi, ihsani kwa watoto. Namna gani twawalea watoto wetu? Twawalea itakiwavo au wawalea utakavyo wewe? Kisha usilalamike na mtu. Leo kuna wazazi wengi kule makaburini watamani kupata dua, hawapati. Hata bwana mmoja alimuona mzazi wa mwendani wake kwenye neema, akamwambia bima nilta hadha, daraja kama hizi umezipata vipi? Asema dua za mtoto wangu kila siku.